Wengine wanaita ni mauzauza,
Ukiweka samaki, ukiweka vyakula unakuta hakuna. Tumefika kuchaniwa makapeti haya, kuchomwa moto.
wengine wanaita ni vitimbwi,
Kila mtu na uzito wake. Kila mtu na uzito wake.
lakini kiukweli hii ni hali isiyokuwa ya kawaida.
Sababu hayo yapo. Vitendo kafanywa mtume vo. Sasa sisi binadamu, mtume kapika yote kayapata mitihani kama hii.
Familia moja huko Meli Nne, msikiti wa Toba, wamekimbia nyumba yao kwa madai kuwa nyumba hiyo ina vimbwanga.
Ilonitokezea ndani ya nyumba yangu. Wanga wametoa mazulia, wameyachoma moto. Makapeti wameyachoma moto. Chumbani yalikuweko haya, yamekuja kutupwa huku. Haya. Haya. Carpet hili limechomwa moto hili carpet.
Naam, umenisikia vizuri. Ni vimbwanga. Tena ni vimbwanga ambavyo haujawahi kusikia. Unaambiwa vitu vinachomwa moto, mito kuchanwa na vyakula kuliwa na watu wasiojulikana, tena usiku wa manane, hali ya kuwa wenye nyumba wamelala. Baada ya mdau wa KTV TZ Online kunipa tu taarifa bila ya kuchelewa, nilifunga safari hadi Meli Nne na kuweza kuonana na familia inayoishi katika nyumba hiyo ili kutuelezea ni nini hasa kilichotokea katika nyumba hiyo. Simai Ramadhani ndiye anayeishi katika nyumba hii. Anasema kwa muda mrefu wamekuwa wakishuhudia vimbwanga hivi, lakini kwa sasa vimezidi, hali inayowapelekea yeye na familia yake kuhama na kutafuta sehemu ya kulala kwa kuhofia usalama wao.
Matukio haya yanatokea ni usiku. Ushanifahamu, usiku, kwa sababu mpaka saa 2 2:30 shatoka zangu msikitini sala ya Isha, kila kitu kiko sawa kabisa, hakuna effect yoyote, yani labda vyakula nini hakuna yani. Lakini kitendo kile cha kusema hichi tunabakisha kwa sababu na mtoto asubuhi sometime naye anataka kula, ushanifahamu. So wengine ndo kama hivyo, hali inakuwa sio nzuri, huwezi kununua tandazi, ushanifahamu. Basi unasema na kimeki hichi chakula, mtoto akiamka unamtilia na chai anakunywa. Asubuhi unaamka unakuta hotpot nyeupe, ushanifahamu. Kama hivyo kitoweo unakuta hamna, unasema kitoweo hichi na bana matumizi nitatumia kesho, unakuta asubuhi kweupe, ushanifahamu. Kweli watoto isha nyuma. Vile vile haya mambo ndo yalianza hivyo taratibu taratibu, yani hususan huu mwezi huu hapa huu yalifanyika hayo, tukapata afadhali kama wiki moja hivi ikashwari kabisa yani. Lakini wiki iliyofuatia ndo hivyo, unakuta mazulia yako mlangoni, mito yako mlangoni kule, nachukua resha ukumbini hapa, ushanifahamu eh. Basi hata Ijumaa kwa mkia Jumamosi ndo unakuta hali halisi ndo kama hivyo mlivyoona, mito hiyo imechanwa kava, madoo ya maji kutoka upande wa pili kuletwa huku imepasuliwa, pemewaka moto. Utajiuliza, ya Rabbi, moto huo umewakaje? Yani mambo ya miujiza. Wakati miujiza kipindi hicho cha mitume na maswahaba, watu waliokuwa wako vizuri kabisa kwa Mola wao. Leo hii sisi wadhaifu tunafanya mambo kama haya. Kwa kweli ni mambo ya kusikitisha, kwa kweli limenisikitisha sana, kwa sababu tayari umetutia hasara. Kapeti jipya hilo hapo tayari ndio unaona kama hivyo sasa floor tupu, mtoto kapelekani kwako, unasema angalau nijipumzishe hapa, lakini unashindwa kupumzika, mito imechana, madondo kama hivyo wamevunja. Kwa kweli mtu anakurejesha nyuma, wewe unajikukumua uende mbele, lakini unarudi nyuma, kama Bwana Sheikh alivyomsikia naye pale kwamba mtu hata kiwanja mtu huna, unasema basi acha nijimekimeki hichi kipesa angalau nipate stara. Pia stara mtu unakuta ndo haipo, ndo uko uchi. Maana sasa kwa tuko uchi hapo.
Umefikisha kwa mtu ambaye muhusika wa nyumba majibu gani ambayo?
Mhusika wa nyumba nilimfikishia hili lilivyokuwa kubwa, kwa sababu yale madogo yale tulikuwa ndo madogo ya ndani ya nyumba yetu, kuacha tuyastiri ndani ya nyumba yetu, tunapeana moyo, haya yatakwisha, wafanyaji watafanya, atakwisha, Mungu muweza, sisi tumshtakie Mungu. Lakini alivyofikia tena hayo ya kuwa umevuka mipaka tena, unakuta moto umewaka ndani, ama imani inakuwa inakuja. Kwa tulimuita tukakaa nje hapo tukazungumza tukadiscuss, akatuambia basi kama hali iko hivyo Mimi siwezi kukushaurini kwamba muendelee tena kukaa umo ndani, ushanifahamu. Cha msingi mimi sasa hivi nitabidi lazima nijikakamue, nitafute mafundi hawa waje labda waje isawazishe nyumba. Watu wanasema kuja kufunga nyumba, alisema yeye mwenyewe atatafuta shekhe waje asome Albadiri, atata wanafunzi aje asome dua, japo kwa na mimi nalo hilo ndo nimo katika maandalizi hayo, kwa sababu yeye yuko kwake huko analala na nini, lakini mimi ndo shida nayo mimi kwa sababu ni sasa kwa mimi napata stara tu kutwa nashinda humu, usanifahamu, tunakuwa tunafanya, lakini fika usiku tunaenda kuhifadhiwa, tunalala, kukicha tunatoka tena, tunakuwa kama ni wakimbizi yani vile.
Kwa wasioamini mambo ya vitimbwi wanaweza kusema majirani wanaweza kuhusika, lakini la hasha, nao pia wamekuwa wakiasikia juu juu tu.
Inasikitisha, lakini kama binadamu, aidha mwenyewe labda akiamua atavumilia, au aidha akiamua mwenyewe labda atafute sehemu nyingine aende, kwa sababu nyumba yenyewe ishakuwa tena haikaliki. Akiweza mwenyewe labda atakaa, asipoweza tena ataondoka.
Yeye mwenyewe kwa kauli yake alikuwa anasema anaweza amelala kitandani akasema amejikuta yuko amelala chini. Siku nyingine anaweza akawa amelala vimto vyake vimetolewa ukumbini. Ndio alivyokuwa anakuja akisema.
Kama jirani sasa. Ya Ijumaa yenyewe alikuja akatuhadisia, jamani, mimi tokeo limetokea, nimekuta zulia langu limetanduliwa ukumbini, limewekwa huku, lakini limemwagiwa nini? Majivu. Sasa sisi tuna masala ya kutaniana taniana, tukamtania, we si Sharifu, ilikuwa je leo? Yametokea hayo, mmeo ushamwambia? Asa akija mwenyewe nitafanya nini? Nitamfahamisha.
Jambo usilopenda kufanziwa na wewe usimfanzie mwenzio. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya sheha wa shehia hii Norman Maulid.
Huu ndio Uswahili. Lakini sasa Uswahili mwingine unakuwa hauleti maana. Kwa vile ukiwa Mswahili tena nawe ujitunze kuliko kwenda kumfanyia mwenzio vituko, unamhatarishia maisha yake. Kwa sababu leo akiweka chakula chake kimeliwa, nguvu za kuchuma nazo ngumu. Hata akakipata kile arudi tena, kisha rudi nyumbani na njaa, anaweza zikahatarisha ndoa kuvunjika. Umekula mke wangu hukuniwekea chakula, mume wangu nimekuwekea poti hilo hapo, lakini hamna chakula, sasa nitakula nini? Si vizuri. Kama kuna watu au kuna mtu anamfanzia mwanangu huyu, sasa ni mwanangu, basi aondoshe hiyo kadhia, asimfanzie, kwa sababu yeye binadamu akija akijua kama fulani ndo ananifanyia hili, basi pengine anaweza kaja akapandwa na hasira, yale yote kumbe ulikuwa unanifanyia wewe, mwisho mkaja mkaathiriana, ambapo jambo si la kupendeza.
Hadi muda naondoka katika nyumba hii, wasiwasi na woga ndiyo hali niliyowaacha nayo wanafamilia hawa. Wasijue ni lini watakuwa na amani na kuweza kulala nyumbani hapo. Una nini cha kushauri familia hii kutokana na hali walionayo? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.